Shirika la utafiti wa kilimo na mifugo la Kenya KARLO limezindua aina mpya ya kuku wanaofahamika kama KC3 ambao wanakua kwa haraka na kutaga mayai mengi. Kuku hawa ambao walizinduliwa na KARLO walipokuwa wakisherehekea miaka 10 ya utendakazi katika kaunti ya Kakamega wanatarajiwa kupiga jeki ufugaji wa kuku katika kaunti hiyo. Muthoni Mburu anaarifu zaidi.
Kwa miaka 10 sasa, shirika la utafiti wa kilimo na mifugo la Kenya KARLO limekuwa likisaidia wakulima kustawi katika ukulima na ufugaji mbalimbali. Kwenye hafla ya kusherekea miaka 10 ya utendakazi, shirika hili lilizindua aina mpya ya kuku katika kaunti ya Kakamega. Kulingana na wataalamu, kuku hawa wana uwezo wa kustahimili magonjwa na mabadiliko ya hali ya hewa wakilinganishwa na kuku wa kawaida.
Tunaita KC3, na uzuri wa kuku hii ni kwamba inataga mayai mengi, inakuwa kwa haraka, na pia ukiangalia kilo yake ni nzito sana, sio kama ile ambayo wakulima wako nayo kule nyumbani ya kawaida.
Kutokana na bei ghali ya chakula cha kuku nchini, shirika hili pia liko kwenye mikakati ya kufanya utafiti wa kutafuta mbinu mpya ya kutengeneza chakula cha kuku chenye madini na virutubishi kwa bei nafuu.
Chakula cha kuku bei imekuwa ghali sana, na tunatafuta mbinu nyingine ama ingredients zingine zile tunaweza kutumia kutengeneza chakula cha kuku ndio bei iende chini na mapato ya mkulima iende juu.
It has become a very big challenge for households to keep more than, say, 50 birds on free range without the disruption of the Newcastle disease outbreaks. So I think one of the things that the county will also be intentionally investing in is the cold chain system, and we're intending to use the small solar fridges strategically placed in locations where households can be able to access these vaccines.
Aidha, kuku hawa watasaidia kupiga jeki ufugaji wa ndege hawa na kuziba mwanya uliopo wa ukosefu wa mayai na nyama ya kutosha.
It will revolutionize the poultry production in the Lake Region Economic Bloc. Kwa sababu vile mjuavyo, tukiendelea kukula kuku na hatuwezi zalisha, it means after some time hatutakuwa na kuku.
Mara nyingi tunatoa mayai kutoka kaunti zile jirani zetu na kutoka across the border kutoka Uganda. So hii ni ukulima mzuri inayoweza kupatia mkulima mapato kwa sababu soko iko.
Katika juhudi za kuimarisha kiwanda cha kuku Kakamega, serikali ya kaunti hiyo imeahidi kuwapa wafugaji mafunzo maalum ili wapate ujuzi wa kuwekeza. Muthoni Mburu, Runinga ya Citizen.